Roho Mtakatifu, tuangaze toka mbingu, roho zetu kwa mwanga.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Novena ya Roho Mtakatifu siku ya saba. Roho Mtakatifu anatupa hekima. Hekima tunayopewa na Roho Mtakatifu si sawa kama hekima inayopatikana katika ulimwengu huu. Hekima ya Roho Mtakatifu ni ile Mtakatifu Paulo aliyowaambia Wakorinto ya kuwa ni hekima ambayo watawala wa dunia hii hawakuielewa, maana kama wangalielewa hawangalimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini ni kama yasemavyo maandiko matakatifu, mambo hayo jicho halijapata kuyaona wala sikio kuyasikia, mambo ambayo binadamu hajapata kuyafikiria moyoni. Hayo ndiyo Mungu aliyowatayarishia wale wampendao. Mtakatifu Paulo alisema, kama vile roho ya mtu ndiyo yenye kufahamu na kutambua yaliyo ndani yake, hivyo pia Roho Mtakatifu ndiye anayefahamu mambo ya Mungu na kutufunulia sisi mioyoni mwetu. Katika sikukuu hii ya Pentekoste tunatazamia kumpokea Roho Mtakatifu. Yeye aliye hekima ya Mungu atatufunulia siri za Mungu na ukweli wake. Ndiye atakayeamsha ndani yetu mapendo ya Yesu msulubiwa, mkombozi wetu. Ni yeye atakayetuongoza kutenda mema na kuacha mabaya. Tunamhitaji sana Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya kila siku, atupe hekima ya kuchagua na kutenda daima yaliyo mema. Katika novena hii tutaendelea zaidi sana kumwomba Mungu atushushie Roho Mtakatifu tupate kuwa na hekima katika maisha yetu ya uchaji. Tuketi tafakari Zaburi.
Ale, aleluya, ale, aleluya, ale, aleluya, ale, aleluya. Mungu nihifadhi mimi, kwa maana ninakukimbilia wewe.
Nimemwimbia Bwana, ndiwe Bwana wangu. Haleluya. Sina wema ila utokao kwako. Ninamuhimidi Bwana aliyenipa shauri. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa. Haleluya. Kwa hiyo moyo wangu unafurahi, nao utukufu wangu unashangilia. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Na mwili wangu nao utakaa kwa kutumaini, maana hautakuacha kuzimu nafsi yangu. Haleluya. Wala hautamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Haleluya. Ale
Haleluya.
Ale
Haleluya.
Ale
Haleluya.
Ale
Haleluya.
Ale Ale
Haleluya. Haleluya.
Ale
Haleluya.
Ale.
Haleluya.
Utanijulisha njia ya uzima, mbele ya uso wako ziko furaha tele. Haleluya. Na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Haleluya. Ale
Haleluya.
Ale
Haleluya.
Ale
Haleluya.
Ale
Haleluya.
Ale
Haleluya.
Ale
Haleluya.
Ale.
Haleluya.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako ee Bwana.
Siku ile Yesu alisali akisema, wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao, wote wawe na umoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa hao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamekujua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao.
Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Sala hii ni ndefu sana. Tokea siku za nyuma, huko nyuma tumeona Yesu akisali sala yake ya kikuhani, na katika novena ya leo tunapoomba kupata hekima, tunajua kwamba hekima maana yake ni ule uwezo wa kuujua ukweli na kuufuata, ile hali ya mtu kuwa na ujua ukweli na kufuata. Hekima ni kumjua kiasi gani Mungu alivyo mkuu na Mungu alivyo mwema. Hekima ya kweli inatuongoza kuweza kutafakari haya ambayo Kristo anayasema hapa, ya kwamba Kristo anaomba kwa Baba kwamba popote pale atakapokuwapo yeye, nao wote tuliomfuata tuweze kuwa pamoja naye. Huo ni utajiri mkubwa, ni ahadi ya bahati njema sana kwetu tunaolifuata jina la Kristo. Hekima inatuelekeza kuweza kutamani kushika hayo. Mtakatifu mwenye heri Yohane Scotus alisema kwamba kwa asili binadamu anayo shauku ya kutamani yale mafunuo ya heri za mbinguni. Novena hii ya Pentekoste ya Roho Mtakatifu itusaidie kuweza kuwa na hekima. Roho Mtakatifu afungue akili zetu ambazo zinachafuliwa sana na madanganyifu ya ulimwengu, na hivyo kushindwa kuwa na utashi mzuri katika yale tunayoyafanya. Tumuombe Roho Mtakatifu katika novena hii ili atuwezeshe kuweza kuwa na machaguzi mazuri yanayoongozwa na hekima kuu itokayo kwake yeye mwenyewe. Tusimame tumpelekee Mungu wetu ili Roho Mtakatifu apate kutujaza hekima yake. E Mungu, uwabariki viongozi wa dini na wasaidizi wao, wapate kutuongoza kwa hekima na mapendo. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ewe Roho Mtakatifu, utujalie hekima ya kutambua mambo ya Mungu na ya kuyatekeleza kwa uchaji. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Utujalie kuyajua mapenzi ya Mungu na kuyapokea kwa furaha. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Uamshe ndani yetu mapendo ya Yesu msulubiwa, utuwezeshe kutimiza vema wajibu wetu kama wafuasi wa kweli wa Kristo Bwana wetu. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Utuwezeshe kuchagua daima yaliyo mema na kuyatekeleza, tupate kulijenga na kulidumisha kanisa lako hapa duniani. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tuepushe na mafundisho yoyote yaliyo na upotofu, utujalie hekima ya kuzidi kutambua ukweli wako na mafundisho yako yaletayo wokovu. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Hekima ya Roho Mtakatifu ituongoze katika safari ya maisha yetu hapa duniani, tupate mwishowe kukurudia wewe muumba wetu uliye mwanzo wetu na mwisho wetu. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ombe. E Mungu Baba wa utukufu, tunaomba utupe Roho wako wa hekima, utuwezeshe kufahamu vema, atuongoze tuishi maisha yenye kupendeza, utusaidie kupambana na matatizo ya maisha, tupate kuishi maisha mema hapa duniani na mwishowe tupate tuzo la heri na furaha yako huko mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Endeni na amani.
Tumshukuru Mungu.
Roho Mtakatifu, tuangaze toka mbingu, roho zetu